Ahidi pindi mkitupa ridhaa, mimi pamoja na wenzangu, pale tarehe 29 tunakwenda kuibadilisha Kiwani hii, itakuwa tofauti kabisa na wale ambao wanafikiria. Mtu ambaye atakaa miaka mitatu minne hajaja Kiwani, akija Kiwani huku atashangaa sana. Nimefurahi nilipokuja hapa, kuna miradi mingi tunaleta na inaendelea. Nilipokuja hapa nilikuwa naangalia hizi nyumba hizi, nikakuta kila moja imewekwa alama. Si unaona alama nyekundu zile? Hizi najua kwamba hizi nyumba hizi zinaondoka, zitupishe. Zitupishe kwa mradi wetu wa barabara. Na ili banda hili nasikia sheha unashughulika wewe, utatupisha. Ili sisi hapa hatutaki kona kona. Hatutaki kona kona. Tungeweza kufanya kama nyoka hapa. Hatutaki. Tunataka akitokea mtu ajue kwamba huku kuna mji wa Michakweni. Tunataka ajue kwamba huku kuna barabara ya lami, lakini akifika hapa sokoni aamue kama anakwenda mpaka Mchochani huko ama anakwenda huku mpaka Likoni, atatizama hiari yake. Akifika pale akitaka kuvuka aende kule kwa Mzee Mohamed Musa kule Ng'ambu, atatizama hiari yake. Kiwani oye! Nadhani hili nalo lisema watu wa Kiwani wote hakuna mtu atakuwa na shaka, maana wakandarasi wapo sasa hivi. Si wapo tayari wakandarasi? Hiyo ndio kazi imeanza. Niwaambie ndugu zangu wa Kiwani sokoni, kuijenga barabara kilomita 1, maana haya sio maneno ya mchezo mchezo tu kwamba kila mtu na mimi naweza. Haya ni maneno ya kiume kweli kweli, sio maneno tu ya ushemegi ushemegi hapa. Kujenga barabara kilomita 1 ni dola za Kimarekani 600,000. Dola za Kimarekani 600,000 kwa fedha za Tanzania ni shilingi bilioni 1.5, yani milioni 1,500 kilomita 1. Kutoka hapa mpaka Mchochani hapa ina kilomita 1.8. Mmenielewa wananchi? Kwa hiyo mtazidisha hapo. Sio jambo la mchezo mchezo tu. Ikiwekwa hapa bilioni 1.5 ukawekewa hapa, shughuli si ndogo. Shughuli sio ndogo. Tutahakikisha kwamba barabara hii inajengwa katika kiwango la chalami tena haraka iwezekanavyo. Hii msije mkadhani kwamba wamekuja tu sasa kwa sababu kuna uchaguzi. Hawa hawataondoka. Watamaliza, wataweka lami na baadaye wanaendelea barabara nyingine ya kichaka, chwaka ndogo, kichaka, chwaka kubwa. Sawa? Mgagadu iko kwenye program nyingine ambayo tayari imeshakuwa mkandarasi. Hiyo iko kwenye program nyingine. Hii inasema sasa hivi wakandarasi wako site. Ukienda kichaka chwaka hivi sasa hivi wakandarasi wameanza kazi. Itawekwa lami. Mmeona barabara ya Mtangani, Ukutini Mtangani? Mmeona lami ilivyo? Na hii itakuwa kama vile. Ndani ya kipindi kifupi. Inawezekana hata tarehe 29 mkipita kwenda kupiga kura ikawa mnapita kwenye lami. Inawezekana kabisa. Tunamsikiliza mkandarasi wetu kama atakuwa ameweza kukamilisha. Lakini hii kazi tutoe mashirikiano, vibanda hivi na nyumba hizi tutatafuta eneo nyingine ili tuweze kufanya vizuri kwenye eneo hili. Watu wetu walikuwa wana wasiwasi, hebu wanatuvunjia nyumba.